Baada ya kumpoteza aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyefariki katika siku ya tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2021, kwa taarifa iliyokuwa imetolewa na aliyekuwa makamu wake wa rais Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Leo Tanzania inaingia katika historia nyingine ya kumpata rais wa kwanza wa kike ambaye hajawahi kuwepo tangu Tanzania ilivyopata uhuru mwaka 1961. Hii inatokana na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ibara ya 37 kifungu cha 5 ya mwaka 1977 inayosema makamu wa rais ataapishwa kushika wadhifa wa urais baada ya kifo cha rais, na kwa kushauriana na chama chake atampendekeza mtu anayefaa kuwa makamu wa rais ambaye atatakiwa kuidhinishwa kwa kura za nusu ya wabunge wote. Kutokana na sheria hizi zilizopo katika katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa ni rais wa awamu. Kutokana na kifungu hicho cha sheria, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ameapishwa na kuwa ni rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kumpokea aliyekuwa rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Hafla hiyo ya kuapishwa kwake Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ilifanyika Ikulu iliyopo Dar es Salaam. Tukio la kuapishwa kwake linatokana na taarifa iliyotoka Ikulu ikiviambia vyombo vya habari iliyokuwa inasomeka kama ifuatavyo: Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo tarehe 19 Machi 2021 ataapishwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hafla ya kuapishwa kwake itafanyika Ikulu jijini Dar es Salaam kuanzia saa 4 kamili asubuhi. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anaapishwa kushika wadhifa huo kufuata kifo cha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kilichotokea tarehe 17 Machi 2021. Baada ya kuapishwa kwake, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atatangazwa kwa wananchi kupitia vyombo vya habari na kisha ataongoza kikao cha baraza la mawaziri. Huu ndio ujumbe uliotolewa na Ikulu kuhusiana na kuapishwa kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alishawahi kuingia katika historia ya Tanzania baada ya kuwa makamu wa kwanza wa rais mwanamke wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tangu tupate uhuru. Lakini leo historia nyingine inaandikwa katika bara la Afrika na dunia kiujumla na kiupekee. Mama Samia Suluhu Hassan ameshaingia na kuwa rais wa kwanza mwanamke katika historia ya Afrika Mashariki na rais wa 10 mwanamke katika historia ya Afrika. Rais huyu Mama Samia Suluhu Hassan ameingia na kuwa rais wa 10 mwanamke kati ya wale wote ambao walishawahi kuliongoza bara la Afrika kwa vipindi tofauti tofauti. Marais wengine wanawake waliowahi kuliongoza bara la Afrika katika nchi tofauti tofauti ni pamoja na Sylvie Kinigi kutoka Burundi mwaka 1993. Wa pili anaitwa Ivy Matsepe Kasaburi kutoka South Africa mwaka 2005. Ellen Johnson kutoka Liberia mwaka 2006 hadi 2018. Wa nne ni Rose Francis Rogombe kutoka Gabon mwaka 2009. Rais wa tano anajulikana kama Agnes Monique kutoka Mauritius 2012 hadi 2015, na rais mwingine ni Joyce Hilda Banda kutoka Malawi 2012 hadi 2014. Leo tumepata rais wa kwanza mwanamke wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokana na kifo cha shujaa wetu, rais wa wanyonge, rais anayependwa na watu wengi, nchi na dunia nzima inamlilia kwa kumpoteza rais wetu. Lakini Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo wakati wa kutoa hotuba yake amesema leo ni siku ya muhimu sana kwake kutoa hotuba, lakini ataongea kwa uchache kutokana na majonzi alionayo kuhusiana na kifo cha Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini katika hotuba yake kuhusiana na kifo cha Dr. John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema kwamba siku za maombolezo ya kifo au msiba huu ni siku 21 na bendera itapeperushwa nusu mlingoti kumwenzi rais huyu.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na moyo mkunjufu, na kwamba nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila woga, upendeleo, huba wala chuki. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitatetea na kudumisha umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Kwa mujibu wa sheria ya mazishi ya viongozi wa kitaifa, nchi yetu itakuwa katika kipindi cha maombolezo kwa siku 21 na bendera zitapepea nusu mlingoti. Aidha, mipango ya mazishi itakuwa kama ifuatavyo. Tarehe 20, yaani siku ya Jumamosi, mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli yaani siku ya Jumamosi, mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli utatolewa hospitali ya Jeshi Lugalo na kupelekwa katika kanisa la St. Peter pale Oysterbay kwa ibada na baadaye kupelekwa uwanja wa Uhuru kwa kuagwa na viongozi. Tarehe 21 wananchi wa Dar es Salaam wataaga mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli na baadaye mwili utasafirishwa kuelekea Tarehe 23 mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli utaagwa pale Mwanza na baadaye kusafirishwa kuelekea Chato. Kama kitabu kitakuwa Nyerere Square, lakini pia ofisi za Wizara ya Mambo ya Nje hapa Dar es Salaam na ofisi zote za ubalozi wa Tanzania nje zitakuwa pia zina vitabu hivyo.
Lakini kwa Chato kutakuwa pale kwa mkuu wa wilaya patakuwa pana kitabu cha kusaini. Kwa Zanzibar ni jengo la zamani la Baraza la Wawakilishi na ofisi zote za wakuu wa mikoa na ofisi zote za wakuu wa wilaya Tanzania nzima zitakuwa na vitabu hivyo. Ndugu wananchi, baada ya kusema hayo, naomba tu tupokee kwa masikitiko msiba huu uliokuta taifa letu, na hatuna budi ila kusema Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Na raha ya milele umpe Bwana, na mwanga wa milele umwangazie. Apumzike kwa amani. Amen. Baada ya taarifa hiyo, ndugu wananchi, sasa naomba mniruhusu kidogo nizungumze nanyi baada ya kiapo cha urais.